Ukinipa vijana wawili au mmoja, mimi nitaenda, kwa sababu na uchungu na hili swala. Huwezi kuamini mwenyekiti, dukani kwangu pale wanafanya kama shamba lao la ulisi, wakijisikia tu litekele mwana didibu wanaondoka. Sasa lazima tufanye jambo hapa mwenyekiti.
Silongwe. Umesahau ya jandoni, umeacha mafundisho wazee.
Mjumbe! We mjumbe!
Dongo zetu. Naona unapotosha vijana. Ina maana wewe ni mgeni na mimi?
Samahani mzee mwenzangu. Alikuja Njechele yule mjumbe na taarifa za kupotea kwa Kwelea, kale katoto kachemka. Kwa hiyo aliniambia kwamba labda tuje tumwangalie kwako.
Na kuheshimu kwa sababu ni mzee mwenzangu. Ukiendelea tena kufuatilia mambo yangu, nitakugeuza godoro mwenzio akulalie. Na huyu mjumbe wako huyu Chechele huyu, kaa naye chini mweleze. Huu ujumbe wake wa kielele ataenda kufanyia kuzimu. Na nyinyi mnataka kuja kwangu na wakaribisha. Ila mjue nitapeleka kuzimu alikokuwa Kwelea.
Lakini mimi
Kelele tena, wewe ndio usiongee kitu chochote. Kama umeshindwa kufanya biashara sema, nitakuhamisha. Lakini sitokuhamisha kwa heri, nitakupeleka na wewe kuzimu. Na ushauri kwako tena, ushauri huu zingatia, heri 9 kuliko 10, nenda uje kesho.
Hey, nzwai nyaya yemtogwa, Silongwe na mzee Galula vanotiza va mumusha wemtogwa kune dambudziko, Silongwe nemurume wekarimze.
Mizimu ya kwetu, roho za mababu, jua la masika, manyunyu ya kiangazi, upepo usio na kizuizi. Nashukuru kunipa mpo mwema. Leo amekuja kunisaidia kwa hili. Mizimu yote 18 leo nimesimama hapa, naomba mkawase Mwasile Fungo, Mwanamkulu Kigona Kikunza Kalamsigwa na Wagenda Mazi.
Mwatano, kichwa kinauma.
Pole ndugu yangu.
Matano, mimi nilikwambia yule sio mtoto. Ukawa unasisitiza unaniambia eti yule ni malaika. Nikakwambia hakuna cha malaika wala manyoya kama nilivyokuambia mimi. Manake nimekutana naye yule mtoto.
Kakutokea na wewe? Mama.
Anachoniambia nilikuwa na afadhali nilivyokutana na wewe. Akawa ananiambia eti mimi niende kuolewa na mzee Galula. Nikamwambia mimi? Hapana. Lakini mwishowe akaja akatokea mzee Galula pale nilipo. Sawa. Nimekubali.
Ni bora ulivyokubali. Lakini laiti kwamba ungekataa, ningekuchukua nikakuweka nyumbani kwangu na ukala pumba maisha yako yote. Hata hivyo, sikuwa na lengo la kukuoa na wala sikuwa na nia ya kukuoa na sihitaji kabisa kukuoa, lakini nilihitaji tu ukatae ili niongeze idadi ya mizukule nyumbani kwangu. Leo umenishinda. Nakutakia uwe na siku njema.
Hapana. Mzee Galula na kuniambia kwanza sikuwa na maana ya kusema nahitaji kukuoa wala nini. Nilikuwa na kujaribu tu ili nione kama utakubali au utakataa.
Mzee, kati ya taarifa njema ambazo nimewahi kuzisikia, hii ni bonge la taarifa. Sasa wakazi wa kijiji cha Mtogwa wataenda kuteseka mpaka watakaponiomba msamaha.
Ni habari njema. Kesho nitakwenda kwenye baraza letu na nitawaeleza kila kitu kilichojiri.
Kibaya mno, akaniambia ningekataa. Alikuwa ataka niongeze kwenye wamoja wapo wa mizukule na mimi niwepo anilishe mapumba.
Watatua. Mimi kanitokea shamba. Nachukua kuni. Kanitokea ananiambia Mwape amedondoka njia panda ya Kwale.
Tano. Unafanya nini hapa?
Nakata kuni.
Kuwa makini na miti unayokata. Mingine ni ya dawa. Na utakuja kufa siku sio zako. Nenda njia panda kwa wale mjinga. Utamkuta rafiki yako Mwape amedondoka hapo.
Nini hichi?
Mimi si nimekwambia yule mtoto sio mtoto.
Basi jamani, watuhurumie kidogo jamani.
Mwatano, mimi sina hata la kuongea. Yaani hichi ni kifo tu. Yaani hapa tutakufa sisi. Twende nyumbani.
Tunafanyaje?
Twende nyumbani.
Tunafanyaje Mwape? Hata huko nyumbani tunafanyaje?
Twende nyumbani, mimi siko sawa.
Twende nyumbani.
Twende.
Silongwe, umesahau ya jandoni, umeacha mafundisho ya wazi, umeigeuza nguvu kuwa sumu, umeigeuza hekima kuwa hila. Silongwe, umesahau ya jandoni, umeacha mafundisho ya wazee, umeigeuza nguvu kuwa sumu, umeigeuza hekima kuwa hila. Kijiji cha Mtogwa kilikulea, kikakupa jina, kikakupa heshima.
Temwika, tumezunguka kote mamangu, kijiji kizima tumekimaliza. Sasa najiuliza mtoto atakuwa ameelekea wapi jamani? Hivi unajua nachanganyikiwa.
Mimi hata sielewi mpaka muda huu, yaani nifanye nini? Nifanyeje? Sielewi.
Temwika. Sasa ukianza kulia mamangu na mimi nitaanza kulia hapa, tutakesha. Mbona hapa kilichobaki ni kutegemea Mungu.
Temwika, najua unamtafuta mwanao, lakini habadani hautompata.
Baba, naomba msamaha kwa niaba. Tafadhali. Naomba unirudishie mwanangu kama unajua sehemu alipo babangu.
Temwika, sasa umejichosha kuzunguka kijiji chote hiki kumtafuta, wakati unajua wababe wa hichi kijiji ni akina nani? Au unafikiri kuna wababe kutuzidi eh? Umeshindwa kumlea mwanao kwa maadili, anajibishana na watu wakubwa kama sisi. Sasa atalipia.
Hapana. Mwanangu mimi nimemlea kwa kuzingatia maadili. Lakini sielewi kiburi amekitoa wapi.
Hiyo hainihusu mimi. Nilishakupa onyo tangu mwanzo kwamba unapaswa kumlea mwanao vizuri, lakini sasa kuna sharti unatakiwa ulifanye ili umpate mwanao.
Nipo tayari kwa lolote lile. Mimi nipo tayari kwa lolote lile. Nachotaka mwanangu mimi arudi tu hapa nyumbani.
Hata mimi niko tayari kumsaidia, ili mradi tu mwanae arudi hapa nyumbani.
Kelele wewe, zamu yako bado. Acha tumalize kwanza hili la huyu. Zamu yako ikifika utamsaidia.
Haiwa kano yemutogwa chirera mumusha wemutogwa kune vanhu vanotya Silongwe nemurume Mzee Galula, vanoshandisa uroyi hwavo vachitambudza vamwe vose, vanoda zvose vasina kushanda, vanogona kuita sevashe. Silongwe Mzee Galula vanotiza vanhu vose, uroyi hwavo hune simba, vanotora zvisina kodzero. Mtogwa inochema, Mtogwa inochema. Manheru anosvika vanotanga, mashavi anoenda kudzimba dzavanhu, vanotora zvinhu zvevamwe, hapana nogona kumira. Vagari vanotiza kutaura, uroyi hwacho hunorwadza mweya. Silongwe Mzee Galula vanotiza vanhu vose, uroyi hwavo hune simba, vanotora zvisina kodzero. Mtogwa inochema,